Mwokozi wetu karibu, ndiye aliyetufia. Waandikwa mbinguni, atawakusanya. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu. Dawamu tutafurahi, makaoni ya milele. Tutakaa na Mwokozi, na taji tutavaa. Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Umwendo Gani Nyumbani, nipende kukukaribisha kwa mara nyingine tena leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya unabii wa Biblia, ambapo tumekuwa tukijifunza hasa kitabu cha Danieli pamoja na Ufunuo wa Yohana. Leo tutakuwa na mwendelezo tena kutoka pale tulipoishia wakati uliopita. Tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Yesu. Karibu sana, nikukaribishe kwa moyo wa ukunjufu. Fuatana pamoja nami kwa makini ili uweze kujifunza kile ambacho Mungu anakusudia tujifunze leo katika safari yetu ya kuelekea katika umilele. Nipende kukusihi tu mtazamaji na msikilizaji, katika simu yako angalia mahali palipoandika subscribe, bonyeza hapo. Unajua faida yake ni nini? Hii itakusaidia kutopitwa na kila video nitakayoiposti kuhusu masomo haya. Lakini pia ukiisha kusubscribe usisahau kushare. Angalia mahali palipoandika share, bonyeza hapo, pakua linki yake, watumie marafiki zako na jamaa zako, ili kwa pamoja tujiandae kumpokea Yesu Kristo anayekuja upesi. Lakini kama unajisikia kucomment litakuwa jambo jema pia. Usisahau na hatimaye kulike. Bwana atakuwa pamoja nawe, atakubariki. Na kazi hii ya maandalizi kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili tutaifanya pamoja, mimi na wewe, na Yesu akirudi atatukuta tuko tayari kuokolewa na kuwa naye katika makao ya milele. Karibu sana, mimi ni mchungaji Kapange, na kabla hatujaendelea katika somo letu la leo, nipende kukaribisha mtazamaji na msikilizaji. Karibu tufumbe macho tumwombe Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi, saa hii ninakuomba na kukaribisha uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza unabii huu wa Danieli pamoja na Ufunuo wa Yohana. Fungua fahamu zetu, utusaidie kuelewa, na baada ya kuelewa utupatie Roho yako Mtakatifu ili atusaidie kuyaishi haya katika wakati huu tunaoishi. Bariki mtazamaji na msikilizaji, nami unibariki pia katika jina lake Yesu Kristo anayekuja tunaomba, amina. Mtazamaji wangu na msikilizaji, wale ambao tumekuwa pamoja tangu tulipoanza vipindi hivi toka Daniel sura ya kwanza mpaka somo la mwisho wakati uliopita, wiki iliyopita, ambapo tulikuwa tumeangalia Daniel sura ya 7. Basi katika mianzo yake ya kujadili unabii huu tulikuwa tumejifunza ya kwamba kitabu cha Daniel kimegawanyika katika nabii 4. Hizo nabii, kila unabii una dhima yake, una lengo lake makusudi kutuambia sisi ambao tunasafiri kwenda katika nchi ya mbinguni. Kwa mfano, tulikuwa tumejifunza kwamba nabii hizo 4 zinazopatikana katika unabii wa Daniel ni Daniel sura ya 2, Daniel sura ya 7, Daniel sura ya 8 ambayo inaendelea mpaka sura ya 9, na kisha Daniel sura ya 11 ambayo inaendelea mpaka sura ya 12, lakini utangulizi wake uko katika Daniel sura ya 10. Katika nabii hizo nne zote zinalenga nabii nne tofauti tofauti, au zina jumbe nne tofauti tofauti, kama tulivyokuwa tumeangalia kwa wale ambao tumekuwa tukifuatana pamoja toka mwanzo. Tulikuwa tumejifunza ya kwamba Danieli 2 inahusu ufalme utakaorejeshwa au kurejeshwa kwa ufalme. Na Danieli sura ya 7 tulisema inahusu mfalme anayekuja au kurejeshwa kwa mfalme. Danieli sura ya 8 ambayo hatukujifunza, lakini tulitoa muhtasari wake ya kwamba Danieli sura ya 8 ambayo inaendelea kwenda sura ya 9 inahusu kurejeshwa kwa patakatifu. Na Danieli sura ya 11 inayoishia Danieli sura ya 12 inahusu kurejeshwa kwa raia nyumbani. Sasa tulijifunza Danieli sura ya 2, tuliangalia kwamba ufalme utarudi, na sio ufalme wa Yuda, badala yake ni ufalme wa Mungu utasimama katika dunia hii. Na hilo lilitolewa katika njozi ya jiwe lililokuja kutoka mlimani likaipiga sanamu. Nalo hilo jiwe baada ya kuipiga sanamu likavimba likawa jiwe kubwa likaijaza dunia yote. Jiwe hilo ni ufalme wa Mungu unaokuja katika dunia hii. Lakini Daniel sura ya 7 tulijifunza kwamba mfalme atarudi, na sio mfalme katika mazingira ya Yerusalemu, kama ambavyo Yerusalemu alichukuliwa mateka na wafalme wake wakauawa na Wababeli. Hapana, unabii wa Daniel mazingira yake yalikuwa ni mahalia, lakini kutimia kwake ni kwa ulimwengu mzima. Daniel sura ya 7 inasema Yesu Kristo atarudi kama mfalme aliyepewa mamlaka na mbingu, ataitawala dunia hii. Kwa hiyo hatutarajii kupata mfalme kutoka katika dunia hii, bali ni mfalme anayetoka ng'ambo ya mawingu. Yesu Kristo ndiye anayekuja mara ya pili kusimamisha ufalme wake utakaosimama milele na milele. Daniel sura ya 8 ambayo hatujajifunza toka mwanzo, leo tunaanza mfululizo wa kujifunza sura hii ya Danieli 8. Na ni mfululizo kwa sababu kuanzia fungu la kwanza la kitabu cha Daniel sura ya 8 mpaka lile fungu la mwisho la 27, katikati pana mambo mengi. Pana mambo mengi sana, na hii itatufanya tusiwe na somo moja katika sura hii. Tutakuwa na masomo kadhaa ambayo tutajifunza. Tutakuwa na sehemu kadhaa, na hii itatufanya kujifunza ujumbe makini kutoka kwa Bwana Yesu. Mtazamaji na msikilizaji, Daniel sura ya 8 kama nilivyosema inahusu kurejeshwa kwa patakatifu. Yako mambo mengi ambayo yanahusiana katika sura hii ambayo pia hatuna budi kuyajifunza. Tutajifunza. Usichoke kufuatana pamoja nami, na usiruke somo moja usisikilize na kisha kudandia somo jingine. Hii itakufanya usielewe vizuri. Jitahidi kama kuna sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi usikilize zote tatu. Kama ni nne, sikiliza zote nne. Usije ukachukua moja ukasikiliza zingine ukaachana nazo. Hii itakufanya usipate package, usipate ujumbe sahihi kuhusu nabii hizi. Nikisoma katika neno la Bwana Daniel sura ya 8 na lile fungu la kwanza, neno la Bwana linasema hivi: Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Mtazamaji na msikilizaji, anatajwa mfalme Belshaza hapa. Wale tuliokuwa pamoja tulijifunza kwamba Belshaza ni mfalme wa mwisho katika orodha ya wafalme walioitawala Babeli. Tuliangalia kina Nebukadreza, tukawatazama kina Nabonidus, tukamtazama Belshaza ambaye alikuwa mfalme wa mwisho kabisa kuitawala Babeli.
Kwa hiyo Daniel anachokisema hapa ni kwamba ndoto anayokwenda kutuambia katika unabii huu wa sura ya 8 ya kitabu chake cha Danieli, anataka kusema ndoto hiyo aliiona katika awamu ya mwisho ya utawala katika ufalme huo wa Babeli, awamu iliyoongozwa na mfalme Belshaza. Na anasema maono haya au ndoto hii inayokwenda kuelezwa hapa ni baada ya yale maono yaliyomtokea hapo kwanza. Bila shaka anaposema hapo kwanza anamaanisha ndoto ya Daniel sura ya 7 ya wanyama wanne. Kwa hiyo Daniel anaweka wazi ya kwamba Daniel sura ya 7 maono hayo alipewa yeye, na sasa anapewa ujumbe mwingine ambao ni muhimu kwa ajili ya watu wanaosafiri leo kwenda katika Kanani ya mbinguni. Sasa mwaka ukidadafua ndoto hii inayokwenda kuelezwa hapa, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza. Historia inaonyesha kwamba mwaka wa 551 ndio mwaka unaokadiriwa kwa maono haya kutokea kwa nabii Danieli. Hiyo mwaka 551 ninazungumza BC, before Christ, yani kabla Kristo hajazaliwa. Na ni miaka karibu 55 kwenda 56 baada ya uhamisho. Unajua Wababeli waliingia mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa, waliingia Yuda, wakahusuru Yuda. Tulisoma katika Danieli sura ya kwanza na lile fungu la kwanza tulikuwa tumesoma pale, katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Hii ni mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo unagundua kwamba ni miaka takribani 55 kwenda 56 hivi baada ya uteka, ndipo Danieli anapokuja kupewa ndoto inayohusu patakatifu. Sasa naendelea fungu la pili, anasema nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona nalikuwako huko Shushani ngomeni, katika wilaya ya Elamu. Alafu anaendelea anasema, nikaona katika maono, nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Anasema alikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Sasa tuangalie tena hapa Shushani. Kuna kitu hapa kinatajwa Shushani. Sasa Shushani ilikuwa inaitwa Shusha au ilikuwa inaitwa Susa. Hili ni eneo ambalo historia inaonyesha kwamba baadaye lilikuja kuwa makao ya nyakati za baridi, ilikuwa capital city au mji mkuu wa nyakati za baridi wa himaya ya Wamedi na Waajemi. Na ilikuwa na majina hayo niliyosema, Susa au Shushani au Shusha, ni eneo moja. Daniel anasema maono anayokwenda kuyaona sasa ya kondoo mume, anasema alikuwa katika eneo hili la Susa, eneo ambalo baadaye nimesema lilikuja kuwa makao makuu ya ufalme wa Medi na Waajemi katika nyakati za baridi. Lakini anasema alikuwa pembeni mwa mto Ulai. Mto Ulai ni mfereji, wanahistoria wengi wanakubaliana, pamoja na wasomi wengi na wachimbuzi wengi wa mabaki ya kale, yani archaeologists, wanakubaliana ya kwamba karibu na mji wa Shusha palikuwa na mfereji ambao ulikuwa na upana wa karibu mita 300 ambao ulikuwa unatiririka unapita hapo, nao ulikuwa unaitwa Ulai. Daniel aliona maono haya akiwa yuko hapo Shushani pembeni mwa mfereji huu ambao unatajwa kama mto Ulai katika Danieli hii sura ya 8. Sasa anazungumza nini alichokiona akiwa maeneo haya, kwa sababu Daniel alikuwa ni Miongoni mwa maofisa wa juu sana katika ufalme wa Babeli. Inawezekana ya kwamba alikuwa katika majukumu yake katika eneo hili pia, katika himaya ya Babeli. Alikuwa katika majukumu yake ya kila siku maeneo hayo. Maono aliyopewa, basi Daniel alikuwa, tuseme Daniel alikuwa yuko aware, anafahamu maeneo hayo kwa sababu alikuwa anafanya majukumu yake ya kila siku katika sehemu hizo. Kwa maono yanasema alikuwa katika maono eneo hilo, eneo ambalo nimesema Daniel alikuwa anafahamiana nalo kwa sababu sehemu ya majukumu yake ilikuwa inamfanya kuweza kufika maeneo hayo kila wakati. Sasa ufalme wa Babeli ulianza mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa, ukaja mpaka mwaka wa 539 kabla Kristo hajazaliwa. Ukiangalia muda Daniel anapoyaona maono haya akiwa katika mto Ulai, katika wilaya ya Elamu, Shushani hapo ngomeni, ambao tumesema ni mwaka wa 551 kabla Kristo hajazaliwa. Kutokea hapo kwenda Babeli itakapoanguka kuanzia mwaka 551 kwenda mwaka wa 539 ni karibu miaka 12 imebaki kwa uhai wa dola ya Wababeli. Kwa hoja nyingine hapa ya kujifunza ni kwamba unabii huu wa Daniel sura ya 8 anapewa Daniel wakati ufalme wa Babeli umebakisha umri wa miaka 12 kuishi. Kwa hiyo ni miaka 12 baadaye Wamedi na Waajemi wataingia hapa, watavamia nayo Babeli itaanguka. Na walikuwa hawajui hili. Kwa hapa tutajifunza kwamba ikiwa ndoto hii inakuja katika misho ya ufalme wa Babeli, obvious hatutaona katika Daniel sura ya 8 Mungu akihangaika kuzitaja falme, akitaja pamoja na Babeli, kwa sababu tayari inakwenda kumaliza muda wake, iko katika miisho yake. Kwa hiyo nabii wa Daniel sura ya 8 utakapozitaja falme, Babeli haitatajwa kwa sababu siku zake zilikuwa zinahesabika kuanzia tarehe hii ambayo Daniel anayaona maono haya. Kwa amebakisha, ni kusema Babeli imebakisha dazani ya miaka 12 ndiyo iliyobaki kuishi kwake. Na ukiangalia wakati huo nayo ilikuwa imeshaonesha dalili za kwamba haina muda mrefu itaanguka tu. Kwa mfano, utagundua kwamba wakati huu Nabonidus alikuwa yupo katika mji wa Tema akiinua mji wa kibiashara ama akiuendeleza na kujenga mji wa kibiashara huko Tema, lakini pia alikuwa anafanya na jukumu jingine la kuihuisha ibada ya Mungu Mwezi huko. Alikuwa bize. Ukiangalia Belshaza ambaye amebaki hapo ikulu, na yeye pia uchumi ulikuwa unaporomoka kwa kasi sana mikononi mwake. Katika Daniel sura ya 7 utaona ya kwamba mnyama aliyewakilisha Babeli, simba, baadaye tukaambiwa akasimama juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Tulikuwa tumejifunza kwamba ilikuwa inaonyesha kwamba simba mnyama hodari, baadaye angepoteza sifa za uhodari wa simba, angekuwa na moyo wa hofu na uoga kama mwanadamu. Hii ilikuwa ni ishara za awali za kuanza kudhoofika kwa ufalme wa Babeli mwishoni mwa miaka yake. Kwa hiyo Daniel sura ya 8 pamoja na kwamba inazungumza juu ya kurejeshwa kwa patakatifu, nayo inataja mambo kadhaa ya kuhusu falme. Lakini tumesema Babeli iko mwishoni. Mwaka 551 Daniel anayaona maono haya, bado miaka 12 kutuleta mwaka 539 kabla Kristo hajazaliwa. Miaka 12 imebaki Babeli ianguke. Kwa hiyo Mungu akaona ufalme huu siku zake zinahesabika. Hakuna haja ya kuleta ufalme katika unabii, ufalme ambao umebakisha miaka 12 tu kuweza kusurvive, kuweza kuishi. Kwa sasa mtazamaji na msikilizaji, maono yanayokuja hapa yanakuja namna hii katika lile fungu la 3. Nimesema Daniel yupo katika maono katika mto Ulai kwenye wilaya ya Elamu, Shushani ngomeni.
Kumbuka maeneo haya, alikuwa katika maeneo haya katika maono, sio kimwili. Lakini maeneo haya nimesema alikuwa anayafahamu kwa sababu katika majukumu yake kama ofisa wa juu alikuwa anafika katika maeneo haya. Lakini katika ndoto hii hakuwa hapa kimwili, alikuwa hapa katika maono. Fungu la 3. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mtu alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Mtazamaji na msikilizaji, Daniel anamuona kondoo mume, anamuona kondoo mume mwenye pembe mbili. Alafu naambiwa katika hizo pembe mbili, kondoo huyu pembe moja ilikuwa ndefu kuliko pembe nyingine. Lakini anasema ile pembe iliyokuwa ndefu yenyewe ilizuka baadaye. Kumbe hizi pembe mbili hazikumea kwa pamoja. Ile fupi ilitangulia na ile pembe ndefu ikaja ikaota baadaye, alafu ikaizidi urefu ile pembe iliyokuwa imetangulia kwanza. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja ili uweze kuelewa unabii huu. Katika Daniel sura ya 7, ndoto ya wanyama wanne, mnyama wa kwanza simba aliwakilisha ufalme wa Babeli. Mnyama wa pili dubu aliwakilisha ufalme wa Umedi na Uajemi. Na tuliambiwa ya kwamba huyu dubu alikuwa ameinuka upande mmoja na upande mwingine alikuwa ameshuka chini. Biblia ikatueleza wazi ya kwamba mnyama huyu dubu anawakilisha ufalme wa pili ambao ulikuwa ni Umedi na Uajemi, zilikuwa zimeungana, na nilikuelekeza ya kwamba falme hizi mbili ambazo zilikuwa zimeungana, Umedi na Uajemi, mmoja ulikuwa na nguvu kuliko ule wa kwanza, nao ni ufalme wa Uajemi. Sasa ukija hapa katika Daniel sura ya 8, historia inaanza na kondoo mume. Nimesema Babeli haitatajwa kwa sababu muda wake umeisha. Imebakisha dazani ya miaka 12 tu ianguke. Kwa hiyo haitajwi hapa. Badala yake ufalme namba 2 unaobadili kwa Babeli unatajwa kwa lugha ya kondoo mume. Kwa hiyo badala ya kutaja dubu safari hii anatajwa kondoo mume. Na huyu kondoo mume kama alivyokuwa dubu akiwa na pande mbili, mmoja umeinuka na mwingine umeshuka, vivyo hivyo kondoo huyu anatajwa akiwa na pembe mbili, pembe moja ikiwa ndefu na nyingine ikiwa fupi, lakini ile ndefu ikiwa imezuka baadaye. Kwa hiyo moja kwa moja huyu kondoo mume anawakilisha ufalme wa Umedi na Uajemi, na ile pembe ndefu inawakilisha ufalme uliokuwa na nguvu zaidi, yani Uajemi, na ile pembe fupi inawakilisha ufalme mwingine ambao haukuwa na nguvu kama ule wa kwanza, na hii inawakilisha Umedi. Sasa fungu la 4 nasema, nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini. Hapo unagundua ya kwamba unatajwa upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini, lakini upande wa mashariki hautajwi. Hii ni ishara ya kwamba huyu kondoo mume anatokea upande wa mashariki, ndiyo maana mashariki yenyewe haitajwi hapa. Kwa hiyo anatoka mashariki, anakwenda anasukuma kaskazini, anasukuma magharibi, anasukuma kusini. Halafu anasema, nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Kwani kama huyu kondoo mume alikuwa anajitapa, anasukuma huku, haoni mnyama wa kusimama naye. Anasukuma huku, haoni mnyama wa kusimama naye. Anasukuma upande mwingine, haoni mnyama wa kusimama naye. Ni kama vile aliona dunia nzima anaiweza. Lakini angalia fungu lile la 5. Nami nilipokuwa nikifikiri, natazama beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
Naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Sasa mtazamaji na msikilizaji, tumeona kondoo mume akitoka mashariki anasukuma. Unajua huu ni ufalme wa Umedi na Waajemi kama nilivyosema, ndio unaopokea kwa Babeli. Alafu eti kondoo mume alijaribu kusukuma kila sehemu, akaona kwamba anaweza, hakuna ufalme unaoweza kusimama. Lakini baadaye anatokea beberu. Kuna ufalme sasa unawakilishwa na beberu, unaenda kushambulia kondoo mume. Huu ufalme unaowakilishwa na Babeli na unaowakilishwa na beberu ni ufalme ulioangusha ufalme wa Umedi na Waajemi, nao si mwingine ni Uyunani. Kwa hiyo nini kinachozungumzwa hapa, mtazamaji na msikilizaji? Babeli haijatajwa, Umedi na Waajemi inatajwa katika lugha ya kondoo mume, alafu Uyunani inatajwa katika lugha ya beberu. Utasema maneno haya pengine ni nabuni. Danieli 8 fungu la 18 anasema, Danieli 8:18, basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ulielekea nchi, lakini alinigusa akanisimamisha wima, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Fungu la 20, yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Kwa hiyo kondoo mume alikuwa anawakilisha Umedi na Uajemi. Babeli haijatajwa. Kondoo mume anatajwa anawakilisha Umedi na Uajemi. Alafu na beberu je? Fungu la 21. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Kwa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Danieli 8 inataja ufalme wa Umedi na Uajemi mpaka hapa tulipofikia kwa leo. Lakini tutakapoendelea tutagundua ya kwamba Rumi pia inatajwa na Babeli pia imetajwa tu katika namna ya kwamba ipo katika miisho yake, lakini unabii anaopewa Daniel ndani yake Babeli haihusishwi, ila inataja kwamba mazingira na wakati alipoona maono hayo ilikuwa ni wakati wa ufalme wa Babeli. Kwa moja kwa moja tutagundua kwamba unabii huu unataja matukio muhimu kabisa katika kila nabii, lakini unatoa ramani, na ramani hiyo ni falme nne. Kumbuka falme nne hizi hazina budi kusimama kabla Yesu hajaja mara ya pili. Dola zilizowahi kusimama katika ulimwengu huu ndizo ambazo zinatupatia ramani ya wapi tunakokwenda. Hata katika somo la patakatifu pia, Daniel sura ya 8, kurejeshwa kwa patakatifu, utagundua kwamba ramani zake zinahusiana sana na kuinuka pamoja na kuanguka kwa falme. Katika somo linalofuatia, sehemu inayofuatia, tutaendelea na unabii huu. Nini ambacho Daniel alikiona baada ya beberu kumshambulia kondoo mume? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana akubariki. Tangaza mbiu hii, Yesu anakuja upesi. Ninaamini hivyo na ninatetemeka ninapojifunza juu ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Wengi hatujajiandaa kwa tukio hili. Mfalme yu mlangoni anakuja. Bwana akuandae. Karibu katika somo linalokuja katika jina lake Yesu. Amen.